Naam, habari za mchana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu ni kuletea matangazo haya hapa ya mchana leo Alhamisi tarehe 25 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, sisi tunachambua matangazo hayo huko na tunakuletea hapo kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mchana huu wa leo tumekuandalia mengi. Utasikia vita vya Ukraine kule, wanasema Marekani imetuma kwa siri makombora ya masafa marefu kuisaidia Kiev. Taarifa hiyo utaisikia hapa mpenzi mtazamaji, na pia jeshi la Afrika Kusini limeongeza muda kwa kutumwa kwa wanajeshi wake Msumbiji pamoja na DRC nchini Kongo kule. Mpenzi mtazamaji, muungano wa kijeshi wa Marekani umedungua droni za Houthi. Utasikia taarifa hiyo hapa hapa. Cha kufanya wewe mpenzi mtazamaji, ambatana tu na mimi uweze kujua mengi ambayo nimekuandalia mchana huu hapa wa leo, na ni mengi ninayo kabisa mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sisi tuanze uchambuzi huu, tuanzie nchini pale Marekani pamoja na Ukraine, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo ya Ukraine imeanza kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa kwa siri na Marekani dhidi ya Urusi. Maafisa wa Marekani wamethibitisha hilo. Silaha hizo zilikuwa ni sehemu ya msaada wa dola milioni 300 au euro milioni 240 ulioidhinishwa na Rais wa Marekani Joe Biden mwezi Machi na ziliwasili mwezi huu. Wanasema tayari zimetumika angalau mara moja kulenga shabaha za Urusi katika eneo linalokaliwa na Crimea, ripoti za vyombo vya habari vya Marekani vimesema. Bwana Biden sasa ametia saini kifurushi kipya cha msaada cha bilioni 61 dola kwa Ukraine. Wanasema hapo awali Marekani ilipatia Ukraine toleo la masafa ya kati la mifumo ya silaha za makombora, lakini ilikuwa ikisita kutuma kitu chochote chenye nguvu zaidi kwa sababu ya wasiwasi wa kuhatarisha utayari wa kijeshi wa Marekani. Hata hivyo, Bwana Biden imesemekana kwamba kuidhinisha kwa siri kutuma mfumo wa masafa marefu ambao unaweza kurusha makombora umbali wa hadi kilomita 300 maili 186 mnamo Februari. Anasema naweza kuthibitisha kwamba Marekani iliipatia Ukraini ATACMS ya masafa marefu kwa maelekezo ya moja kwa moja ya rais. Msemaji wa idara serikali Vedant Patel alisema Marekani inakutangazia hili mwanzoni ili kudumisha usalama pamoja na operesheni za kivita nchini Ukraine kwa ombi lao. Alisema haijabainika ni silaha ngapi ambazo tayari zimetumwa, lakini mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jake Sullivan amesema Washington inapanga kutuma zaidi. Anasema kwamba zitaleta mabadiliko, lakini kama nilivyosema hapo awali kwenye jukwaa hili, njia rahisi, alisema. Makombora hayo ya masafa marefu yalitumiwa kwa mara ya kwanza wiki iliyopita kushambulia uwanja wa ndege wa Urusi katika eneo linalokaliwa na Crimea. Shirika la habari la Reuters lilinukuu maafisa mmoja wa Marekani ambaye hakutajwa jina akisema. Wanasema makombora hayo mapya pia yalitumiwa katika shambulio dhidi ya wanajeshi wa Urusi katika miji ya bandari unaokaliwa usiku wa kuamkia siku ya Jumanne, kulingana na New York Times. Wanasema miezi ya hivi karibuni imeshuhudiwa Kiev ikiongeza wito wake wa kutaka usaidizi wa nchi za magharibi, huku akiba yake ya silaha pamoja na risasi ikipungua na Urusi ikipata mafanikio ya kutosha kabisa. Kifurushi kipya cha msaada kinafuata miezi kadhaa tu ya kukwama, huku kukiwa na upinzani wa msaada kutoka kwa baadhi ya wabunge wa Kongresi. Wanasema itafanya Amerika kuwa salama zaidi, itafanya ulimwengu kuwa salama, Bwana Biden alisema baada ya kutia saini kuwa ni sheria. Akijibu maswali kuhusu kifurushi hicho, rais wa Ukraine Zelensky amesema sasa tutafanya kila kitu kufidia nusu mwaka uliotumika katika mijadala ya mashaka. Kile Urusi inachoweza kufanya wakati huu anachopanga Putin sasa lazima tumpige. Bwana Zelensky hivi majuzi alionya kwamba mashambulizi ya Urusi yanatarajiwa katika wiki zijazo baada ya Ukraine kupoteza miji ya Afrika wakati wa majira ya baridi. Wanasema vikosi vya Ukraine vimekumbwa na uhaba wa risasi pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga katika miezi ya hivi karibuni, na maafisa wamelaumu kucheleweshwa kwa msaada wa kijeshi kutoka kwa Marekani na washirika wengine wa magharibi kwa kupoteza maisha na sehemu ya nchi yao. Bwana Sullivan amesema siku ya jana kwamba inawezekana kwa hakika kabisa kwamba Urusi inaweza kupata mafanikio zaidi katika wiki zijazo. Tangu Urusi ilipoivamia Ukraine tarehe 24 Februari.
Februari 2022, makumi ya maelfu ya watu, wengi kabisa wao wakiwa wanajeshi, wameuawa na kujeruhiwa kwa pande zote mbili na mamilioni ya watu wamekimbia makazi yao. Hayo yanaendelea kule Urusi, mpenzi mtazamaji, pamoja na Ukraine katika vita hiyo ambayo imeshika kasi kabisa. Na sasa mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule Afrika Kusini, ambapo tunaambiwa jeshi la Afrika Kusini limeongeza muda wa kutumwa kwa wanajeshi wake Msumbiji pamoja na DRC Congo. Tunaambiwa kwamba jeshi la Afrika Kusini litaongeza muda wa kutumwa kwa wanajeshi wake katika nchi zilizokumbwa na mzozo, Msumbiji na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Cyril Ramaphosa amesema katika taarifa yake siku ya jana. Wanasema kurefushwa kwa muda huo kwa muda usiojulikana kutawezesha wanajeshi karibia 1918 na jeshi la ulinzi la kitaifa la Afrika Kusini, yani SANDF, mashariki mwa Kongo, ambako ni sehemu ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kinachosaidia Kongo kupambana na makundi ya waasi. Taarifa hiyo pia ilisema kuwa wanachama karibia 1495 wa SANDF wataendelea na operesheni zao mjini Msumbiji, ambapo wamekuwa wakiunga mkono mapambano ya serikali dhidi ya itikadi kali katika maeneo ya kaskazini tangu mwaka wa 2021. Wanasema kupelekwa kwa wanajeshi wa Afrika Kusini nje ya nchi kumekuwa chini ya uangalizi wa ndani mwaka huu baada ya wanajeshi wawili wa SANDF kuuawa na watatu kujeruhiwa na bomu la kurushwa kwa mkono mjini Kongo mwezi Februari. Wanasema chama kikuu cha upinzani Afrika Kusini cha Democratic Alliance kilimshutumu Ramaphosa kwa kutuma wanajeshi katika eneo la vita bila kuwa na utayari. Hayo yanaendelea kule nchini Kongo, mpenzi mtazamaji, pamoja na Afrika Kusini. Sasa twende tukaangalie hii taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba muungano wa kijeshi wa Marekani umedungua droni za Houthi. Wanasema muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani karibu na pwani ya Yemen wamedungua droni 4 zilizofyatuliwa na waasi wa Houthi siku ya jana. Wanasema kamandi kuu ya Marekani aidha imesema kwenye taarifa yake kupitia mtandao wa X kwamba siku ya leo na jana mchana kwa majira ya Yemen walidungua kombora la masafa marefu ambalo pia lilirushwa na Wahouthi yanayotawaliwa na Wayemeni. Kulingana na Contitem, inahisiwa kwamba kombora hilo limelenga meli ya MV Yokothi yenye bendera ya Marekani na kuongeza kuwa hakukuwa na majeruhi wala uharibifu wowote. Wahouthi ambao wanadhibiti sehemu kubwa ya pwani ya bahari ya Shamu nchini Yemen wameanzisha mashambulizi ya makombora pamoja na drone kuzilenga meli tangu Novemba kwa madai ya kuonyesha mshikamano wa Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Katika habari picha ni moja ya meli iliyowahi kushambuliwa na waasi wa Houthi ikizama katika bahari ya Shamu. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, na sisi matangazo haya tunachambua humo, tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie habari nyingine ambayo ipo kule nchini Haiti, ambapo tunaambiwa kwamba ofisi ya waziri mkuu ya Haiti imesema jana kwamba sherehe za kusimika baraza la mpito la rais lililokwama kwa muda litafanyika leo hii katika mji mkuu huo. Wanasema taarifa hiyo ya ofisi ya waziri mkuu anayemaliza muda wake anafahamika kwa jina la Ariel Henry. Aidha, alisisitiza kwamba sherehe hiyo itafanyika katika ofisi yake rasmi inayojulikana kama ni Village na si kwenye makazi ya rais ya kitaifa ambayo mara kadhaa yameshambuliwa na magenge ya uhalifu. Wanasema mapema mwaka jana siku ya Jumatano, kiongozi mwenye nguvu wa genge la uhalifu Jimmy alisisitiza kwamba mazungumzo juu ya mustakabali wa kisiasa pamoja na Haiti yatatakiwa kuyahusisha magenge hayo. Baraza hilo la mpito linalojumuisha wajumbe 9 linachukua madaraka kutoka kwa Henry, lakini limewachelewesha kwa wiki kadhaa kutokana na mvutano wa makundi mbalimbali ya kisiasa juu ya udhibiti. Kuanzishwa kwa baraza hilo kunachukuliwa kwamba ni jambo la msingi na hatua ya kwanza kuelekea kumaliza kabisa machafuko ambayo yamelikumba taifa hilo la kisiwa ambalo kwa kiasi kikubwa yamesababishwa na magenge hasimu ya uhalifu yaliyopigania maeneo hayo hasa katika mji mkuu. Baraza hilo linatarajiwa kumteua waziri mkuu wa muda na kusaidia kuunda serikali ambayo hatimaye itaandaa uchaguzi wa kitaifa hapo baadaye. Twende nchini Niger.
Nchini Niger tunaambiwa kwamba Niger imejadiliana na Marekani juu ya kuondoa wanajeshi wake. Wanasema wizara ya mambo ya nje ya nchi ya Marekani imesema maafisa wake watakutana hii leo na wajumbe wa serikali ya nchini Niger mjini Niamey kujadili juu ya kuondoa wanajeshi wake nchini Niger. Utawala wa kijeshi wa Niger umeiomba Marekani kuondoa wanajeshi wake waliomo nchini humo kutokana na kutoelewana kuhusu masuala kadhaa ambao ni pamoja na kushindwa kutambua hatua zilizopigwa na taifa hilo kuelekea katika utawala wa kidemokrasia. Hadi mapinduzi ya mwaka jana, Niger ilikuwa ni mshirika mkubwa wa Marekani katika vita dhidi ya ugaidi, pamoja na majeshi hayo yamekuwa yakitoa mafunzo kwa vikosi vya nchi hiyo ya kupambana na makundi ya wanamgambo. Chanzo cha uelewa cha masuala hayo wiki iliyopita kimesema kwamba naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani pamoja na utawala wa Niger wamekubaliana kufanya mazungumzo hayo. Moja kwa moja twende nchini Burkina Faso, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Burkina Faso liliwaua wanakijiji 223 katika shambulio la kulipiza kisasi. Wanasema zaidi ya raia 220 wakiwemo watoto wasiopungua 56 waliuawa kinyama na jeshi la Burkina Faso katika siku moja mwaka huu, shirika la Human Rights Watch limesema. Katika mashambulizi ya Februari 25, jeshi liliua watu 179 katika kijiji cha Saroro na wengine 44 katika kijiji cha karibu na Rondila. Uchunguzi wa Human Rights Watch umefahamisha hivyo. Wanasema hata hivyo, Human Rights Watch ilitaja mauaji ya umati miongoni mwa matukio mabaya zaidi ya unyanyasaji wa jeshi nchini humo katika karibu muongo mmoja. Wanasema mamlaka ya nchi hiyo haijatoa maoni yoyote kuhusu ripoti hiyo. Mwezi uliopita, mwendesha mashtaka wa Human Rights anafahamika kwa jina la Ali Benjamini aliomba mashahidi kubaini kundi lililohusika na mauaji hayo ya halaiki. Alitaja idadi ya vifo vya awali ni kuwa 170. Wanakijiji walionusurika kwenye mashambulio hayo waliambia shirika hilo kwamba msafara wa kijeshi ulikuwa na zaidi ya wanajeshi 100. Wanakwambia ulishuka katika kijiji hicho takriban dakika 30 baada ya wapiganaji wa Kiislamu kupita karibu. Wanasema wanajeshi hao walikwenda nyumba kwa nyumba wakiwafukuza wakazi kutoka kwenye nyumba zao. Tukamalize na taarifa hii hapa, mpenzi mtazamaji, kutoka nchini Uingereza, pale ambapo tunaambiwa kwamba Uingereza imeonya kwa matumizi ya pombe miongoni mwa watoto. Wanasema theluthi moja ya watoto wenye umri wa miaka 11 na zaidi ya nusu ya watoto wenye umri wa miaka 13 nchini Uingereza wamekunywa pombe na kuifanya nchi hiyo kuongoza kati ya nchi 44 zilizochunguzwa katika ripoti ya wataalamu wa afya duniani. Wasichana waligunduliwa kuwa na uwezekano mkubwa zaidi kuliko wavulana kunywa na kulewa wakiwa na umri wa miaka 15 huko nchini Uingereza. Ripoti ya shirika la afya duniani WHO imesema unywaji wa pombe ambao unaweza kuharibu ubongo wa watoto umefanywa kuwa ni jambo la kawaida nchini humo. Ilitoa wito kwa nchi kuanzisha hatua zaidi za kuwalinda watoto hao. Ripoti hiyo iliangalia data kutoka kwa watoto wa umri wa kwenda shule wapatao 4500 kutoka kila nchi barani Ulaya, Asia ya Kati pamoja na Canada mnamo 2021-22 kuhusu uvutaji wa sigara, bangi pamoja na unywaji wa pombe kati ya vijana. Hayo ndo nilikuwa nimekuandalia mchana huu hapa leo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili. Matangazo haya hapa, mpenzi mtazamaji, ulikuwa unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.